Habari yenu jamani. Na kwanza napenda nichukue muda huu kukushukuru wewe unayeniangalia. Mimi naitwa Uncle E wa Dallas, Texas. Na leo napenda niongee kuhusu joto. Unajua kuishi kwenye state yenye joto au niseme nchi yenye joto ni bora sana kwa baadhi ya watu. Na ninaongelea watu wale ambao watatupwa katika ziwa la moto. Kwa hiyo ni bora sana kwao kuishi kwenye nchi yenye joto. Kwa nini? Kwa sababu hapa wanapigwa na joto la jua ambalo wanalalamika sana kwamba degree imefika 120, degree imefika 100 na sijui na ngapi. Haijalishi degree imefika 100 na ngapi au 90 na ngapi, unalalamika kwa joto unalopigwa na jua. Unakimbilia nini? AC, unawasha AC on. AC nipulizie baridi. Sasa kama wewe ni mtu wa kutupwa jehanamu kwenye ziwa la moto, ukapigwe na joto la moto, kule hakuna cha AC, hakuna cha maji, hakuna cha fasi, sio utakimbia kwa jirani yako kaombe maji, hakuna msaada wowote, ila kuna kulia na kusaga meno. Kwa hiyo kitu nitasema kwamba wewe unayeishi kwenye nchi yenye joto na unajua kabisa kwamba utatupwa katika ziwa la moto, wewe ni bora zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi uko unapata experience. Unapata experience ambayo itakusaidia kupigana na lile joto la moto utakapotupwa kwenye ziwa la moto. Sijui kama unanielewa au kama uko na mimi. Kama unipati kidogo, utakomenti tu hapo chini, nitakwambia vizuri. Na kwa yule ambaye anaishi kwenye state ya baridi, naye yuko bora, lakini una tatizo kwa sababu kama unajua kabisa utatupwa kwenye ziwa la moto, kama unajua kabisa makao yako ya milele ni kwenye ziwa la moto, basi hautakuwa na experience yoyote ambayo itakusaidia kupigana na lile joto la moto. Kwa hiyo utakuwa na shida sana zaidi ya yule ambaye alikuwa anaishi kwenye nchi yenye joto, kwa sababu yeye atakuwa tayari ameshakuwa na experience, wewe utakuwa bado hauna experience. Samahani kidogo, nitaka nikosee du. Kwa hiyo nataka nikuulize, kwa nini usitafute mlango wa mbinguni ukiwa bado uko wazi, ukiwa bado unapatikana? Mlango huo bado uko wazi, Mungu hajaufunga. Je, unataka Mungu akuite wewe jina lako ndio ugeuke? Au unataka labda Mungu aseme eh bwana, wewe fulani, wewe fulani. Yaani kwa nini hutaki kuja kuingia? Yaani mimi nakusubiri tu wewe uingie, kwa sababu watu wote wameshaingia, umebakia wewe peke yako. Lakini mbona umegeuka, umenipa mgongo? Hebu make U-turn, rudi, unirudie mimi, uingie katika mlango huu ili na mimi niweze kufunga. Na kusubiri tu wewe mtu mmoja tu uingie, kwa sababu wengine wote wameshaingia tayari. Je, Mungu akikwambia hivyo ndio utaamini? Mtafute Mungu, bado anapatikana. Tafuta mlango wa mbinguni, bado unapatikana. Lakini kama unaishi kwenye nchi yenye joto au nchi ya baridi na unajua kabisa utaspendi maisha yako yote katika ziwa la moto, basi tafuta hiyo experience ya joto kama wewe unaishi kwenye nchi yenye joto. Na kwa yule ambaye anaishi kwenye nchi ya baridi, vumilia baridi, lakini utasumbuka sana labda ukifika jehanamu kwenye joto la moto. Kwa hiyo mimi ndio nitaka kuongea hivyo ndugu zangu. Mtafuteni Mungu akiwa anapatikana. Kwa hiyo wewe kama unatafuta au mtafuti Mungu, unatafuta ziwa la moto, utalipata tu, linakungojea. Hukumu inakuja na Mungu atahukumu sawa sawa na matendo yako. Biblia inasema kwamba ukivunja sheria moja ya Mungu ni sawa sawa umevunja sheria zote. Kwa hiyo kazi ipo kwako. Mwamuzi ni wewe. Chagua jehanamu au chagua mbinguni. Kwa sisi ambao tutaenda mbinguni, tuta spend maisha yetu yote yote mbinguni na Mungu. Tutaimba, tutakuwa tunaimba yani nyimbo za kusifu kwa, yani sijui tutakuwa tunaimba hata nyimbo, yani utakuwa ni shangwe kila siku. Sasa wewe utakuwa ni kulia na kusaga meno. Alafu kungekuwa dirisha mbinguni, kama kutakuwa dirisha kabisa la kukuchungulia wewe kule jehanamu kwenye ziwa la moto unavyohangaika, mimi nadhani sitaka toka kwenye hilo dirisha. Itabidi niweke na kakiti kangu pale pale nikapigilia na misumari ili mtu mwingine asikahamishe, ili niwe nakaa pale na kuchungulia. Mungu akubariki.